Hello good people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa kawaida huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na leo KenTech nataka tena niwashukuru kwa your continuous support ku make sure Ken ako kwa mtandao na anafanya kazi. Leo Ken niko Kiminini kwa hii project ambayo tulikuwa tunafanya. Tulikuja hapa the other day with Isaac. Isaac na work na yeye because I'm the roofing expert na lazima tu collaborate kwa ajili ya matokeo mema. So hapa tumekuwa na ile two bed, two, three bedroom ya Kiminini na imeisha, which is in Bungoma County, not Trans Nzoia. Tumeimaliza na sasa we want to leave. Kamvua kananyesha, lakini nime make sure niwaonyeshe kabla tuondoke. Nilianza na nikatoka kidogo. Sasa ile expert walikuwa hapa, tumerudi tukamaliza na wao, na sasa mvua inanyesha, now we want to leave. Vile tumepanga hii kazi, it's a good house, a good house, and tunajaribu kumaliza ile dhana kwamba box profile yana leak. Profile ni hizo boxes, lakini haya mabati yanaitwa Max Cover. Max Cover ni product ya MRM na ni senior brother to Cover Max, but Max Cover are very wider than Cover Max. So mahali Cover Max zina cover mabati 6, Max Cover zina cover mabati 5. That's the difference between Max Cover and Cover Max. Kwa kitambo wale walijua mabati, hii Max Cover ni ile inaitwa album na hii Cover Max ni ile inaitwa standard. So nataka niwatembeze tuone hii roof, lakini hii leo itakuwa very short kwa sababu kananyesha kamvua, but I just needed to make sure you have the video. Hii nyumba tulianza kuijenga, tukagonga mbao, tukaweka trusses, tukaweka corners, tukaanza kuweka mabati. Tumeiweka na leo tumepaka rangi, kwa hivyo kumaanisha leo project imeisha. So acha niwaonyeshe. So ile project ya Kiminini ndio hii imekamilika, imekamilika very late, mvua ikinyesha. Sasa somehow the video haitakuwa clear, lakini nadhani inaonekana vizuri. Hii ni MRM Covermax. Covermax ni mabati pana kidogo kushinda hii ni Max Cover, sio Covermax I mean. Niko na haraka mpaka naongea zangu. Max Cover huwa ni mabati pana kidogo, inashinda Covermax na ina cover a big area kushinda Covermax. So hii nyumba ni ile tulikuwa nayo kwa ile the other video with Isaac, na Ken aliniacha hapa tukifanya roofing. Pia mimi niko na timu yangu ya experts wale huwa tunafanya nao, tukaifanya, tukaiweka, tukaiinua na sasa inafanya nini? Inakamilika. So ni evening, kamvua kamerudi huku Western na ni season ya kupanda. The house ndio hii imepandishwa juu, imesonga juu kabisa. The one secret about roofing ya hizi Covermax ama Max Cover ambazo general huwa tunaziita box profile, zinataka roof yake uinue juu. Ukiinua juu roof inatoka smart, alafu ina avoid ile leakage, sababu hizi msumari ikijifinya maji ina leak hapo penye msumari imejifinya. So zikikaa hivi very smart, inatoa kazi yako inakuwa ni smart. So hii nyumba imekamilika, ni vile it's late in the evening, lakini kazi yake tumeimaliza. Ni 2 bedroom house na imechukua 78 pieces of iron sheet. Hata nilikuwa nimeandika quotation ya 80 pieces, lakini imechukua 78 pieces, which to me naona iko sawa. Ilikuwa ni double project. Ni jioni, ndani kuna giza. Sijui kama nitafanya house tour, lakini ndani kuna giza, ndio maana najaribu kucover nje. Ilikuwa ni project, double project. Hii nyumba ilijengwa courtesy of Isaac na mimi Ken, mimi sasa ndio doctor wa roofing. Sasa ukiniona unajua roofing inaisha vizuri. So niko hapa kwa ajili ya kuifanya nimalize, to make sure kila kitu iko sawa. So ndani yake tumetengeza project ilikuwa double, tulijenga ile na tukajenga na hii, tumefanya roofing na najua kako very smart. So haka tukishakamaliza tunakaeka vizuri, tazunguka hivi iweze kuonekana. So hii nyumba ilijengwa vizuri, lakini kitu nataka kuadvise, ukijenga nyumba ikiwa very wide, Two bedroom, una make sure veranda pia inakuwa pana, ndio hizo roof hapo ziingie proportion, sio roof ya veranda ibaki kadogo sana kupita main roof. So tunajaribu kuhakikisha tunaipea ile required height, tunaipea king post, inakuwa very stiff, na hii mabati inapunguza ile dhana kwamba mabati ya box profile ina leak kwa sababu ya workmanship. Ikitengezwa hivi vizuri inakuwa ni vizuri na nyumba mwenyewe anaishi kufurahia akienjoy. So sisi hapa tumemaliza roofing, ile timu wameondoka na mimi pia nawafuata nyuma, na tuna hope for the best, kidhani tukitarajia kwamba hii nyumba imeisha vizuri. So next thing hapa ni client kujipanga, na vile huwa nahimiza ukitaka kufanya hii roofing unanunua fascia board. Ukiona hiyo fascia board ni 8 by 1, inapunguza upepo kuingia hapo katikati ya roof na ukuta, na pia inaleta urembo, na pia inasaidia kushika gutters ya maji wakati unafanya water harvesting. Hiyo ndio kazi ya fascia board. So sisi tumemaliza nyumba. Yule ambaye ataona makosa atukosoe, atuelekeze ili tujue cha kufanya, sababu we learn by mistake, but ni kazi tumeifanya, tumeizoea, tunaifanya, so we usually try to avoid those mistakes. So for this house sisi tunaambia client asanti, umetuhudumia vizuri na nyumba yake imeisha. Sasa tunaondoka tunaenda kwa next client. Hivyo ndio hivyo. So asanteni kuendelea kuwa na KenTech. Yule ambaye anataka Max Cover ndio haya. By the way, hii jina watu wakisikia Max Cover wanatarajia na mabati ingine tofauti, but ni hii Cover Max, lakini tofauti ni mapana kuliko yale ya Cover Max. Max Cover huwa ni very wide. Huku ni ndani, na kama kawaida huwa tunatengeneza, tunapanga mbao vizuri, tunaweka trusses, tunaweka lines, tuna make sure kila kitu inaingia proportion. Ndio hii, but it is very late in the evening. So ni nyumba tuliinua ikakuwa very high, very stiff, ili tupate